Amahoro ama uwanja wa Amani Complex. Napendelea sana kuita uwanja wa GH Bilombe. Na niko hapa bila kusahau ya kwamba sheria zote 17 za mchezo zimesimamiwa na waamuzi wa haki, waamuzi wasiokula rushwa, waamuzi walio katika kila hali ya kuita waamuzi bora kabisa. Ni moja kati ya waamuzi hawa. Hiyo ni timu ya Pede Sport ambapo wanasema kauli mbiu ya kwao siku ya leo ni kwamba ushindi ni lazima. Kwa hiyo wao wanaamini katika Mungu na watoto wa Asku na wao wanaamini kwamba Mungu ndiye muweza wa yote. Kila laheri, timu zote mbili ziko hapa, lakini bahati mbaya ni kwamba timu zote haziwezi zikafunzwa katika hatua ya fainali. Ni timu moja tu ndio tunaitaka, kwa sababu wote wanaitaka hatua ya fainali kwa udi na uvumba. Uhakika bila kusahau kwamba timu ya Asku ni timu moja hatari sana, endapo tu mkimwachia na hongezi kwenu sana Pede Sport kwa kwenda kuamsha siku ya leo. Miale ya moto inakwenda kushuhudiwa katika uwanja wa GH Bilombe. Imegongwa nipe nikupe Pede Sport kwenye umiliki wa ball. Katika dakika hizi ambazo zimekwisha kata za mchezo ni kwamba Pede Sport wanazidi kupeleka miale ya moto na majibu bado hayajatiki kabisa. Imekuwa mission impossible. Lakini uwakili aliyokuwa nayo huyu mtoto kaka namba 8 mgongoni ambaye ni nahodha wa Asku ni kwamba anakwenda kuunganisha stafu yake ya ulinzi pamoja na stafu ya ushambuliaji hatari sana hapo katikati. Wamejibia tena kwa kiozi kikaenda huko bila kutumia busara. Walimu wote wawili nimekwenda kuwashuhudia hapa wakiwa katika harakati ile ya kuwapashia mbinu pamoja na wachezaji wengine hapa. Bila kusahau matokeo ni 0-0 katika kipindi cha kwanza hapa katika uwanja wa CH Bilombe. Unaweza ukaja kushuhudia bonge ya mtanange kabisa katika asubuhi ya leo. Unaweza ukapendelea sana kuniita Braziliano wa Brigado. Wameujaza mpira kwa ndani, imekwenda ndivyo sivyo. Na mpira umewekwa juu kwa juu, nahodha amekwisha kuondoa Pede Sport. Imechezwa tena katikati ya uwanja, Pede Sport kwenye umiliki wa ball. Namba 7 mgongoni, namba ya Cristiano Ronaldo ametafuta mtu wa kwanza wa pili, amemimina kwa ndani. Tafsiri yake kwamba mpira umejibiwa hapa. Fundi wa kandanda huyu imefika kwake namba 10 kutoka kwa watoto wa Asku. Amecheza vizuri sana, amepiga taf. Tafsiri yake kwamba kaka yule chelewa kufikia mpira huo, la sivyo tungekuwa tumekwishaanza kuongea mambo mengine hapa. Umewekwa tena mpira kwa juu, imejibiwa kwa kichwa. Hatari na mshike mshike katika lango la watoto wa Asku. Chunga sana, hii ndio Pede Sport. Namba 7 kutoka Pede, moja kati ya wachezaji wa kuchungwa kabisa katika hali na kila mali kabisa. Mwamba huyu Leonard Andolo. Imechezwa tena kwa ndani, tafsiri yake kwamba mpira umekwisha kuchezwa hapa na golikipa amesimama imara kutoka watoto wa Asku. Moja kati ya magolikipa wazuri kabisa. Imewekwa pembeni hapa. Amejaza kwa ndani namba 14 kutoka watoto wa Asku, tafsiri yake kwamba imebatiza mtu na mpira ni kuelekea lango la Asku. Lango zote bado zipo salama. Ata! Oh! Well doing! Leonard, ungetakiwa tu kutafuta na kupata utulivu tu. Kama sasa hivi watoto wa Asku machozi kama ingekuwa imekwishaanza kuwalengalenga kwa mbali. Imejibiwa. Bado mshike mshike na mswako unaendelea, mpira umewekwa pembeni hapa kumtafuta namba 17 kutoka watoto wa Asku, amemiliki bora, ametafuta mtu wa kwanza wa pili, amepita, ametendewa madhambi hapa. Tafsiri mwamuzi kwamba mpira wako hapa na uchezwe. Yupo chini hapa namba 17 kutoka watoto wa Asku. Si mwingine huyu ni fundi wa kandanda Uronja David. Umeweka mpira moja mkubwa hapa kulisaka lango la watoto wa Asku. Tafsiri yake kwamba mlinzi namba 22 amesimama vizuri na kuondoa mpira katika watari. Juma Mpenda huyu fundi wa kandanda. Ni kona ya kwanza ya mchezo hapa inakwenda kunufaisha timu ya Pede Sport katika kipindi cha kwanza, ama unaweza ukaita kipindi cha utoto kabisa hichi. Pede Sport wamecheza mpira kwa ndani, imechezwa kwa kichwa. Alinusa, alinusa, nyavu zikwenda kutikisika. Pede Sport, uwanja mzima umeamka sasa hivi.
Namshuhudia mwalimu kutoka Pede hapa akipiga piga makofi ya kinafiki kutoka ndani yake kabisa, akisema ya kwamba nilikuwa nikitegemea bao lingekwenda kuingia hapa, lakini alinusra imekwenda ndivyo sivyo. Mchezaji namba 16 kutoka Asku kama alikuwa kuzuia riski, imejazwa tena kwa ndani, tafsiri yake kwamba wamepishana na gari la mshahara katikati ya barabara kabisa. Ni mafundi wa kandanda hao. Imejazwa tena kwa ndani. Asku ni kwamba bado hawajakuwa katika kiwango kizuri. Fundi wa kandanda namba 17 amecheza mpira pembeni hapa kumsaka nani? Majazo tena kwa Kian. Hatari katika lango. Tafsiri yake kwamba umekwisha kuotea. Kitambaa kimeinuka na kipenga kimesikika. Moja kati ya waamuzi wa haki kabisa katika asubuhi ya leo ni pamoja na mwamuzi huyu hapa. Hakuna daraja la kwanza, hakuna cha daraja la pili. Tuko naye katika akademi hapa. Pongezi kwake Karimu aliyefanya siku ya leo izidi kupendeza na izidi kuwa bora zaidi sana. Mimi ni mtangazaji wako, unaweza ukaniita Mbrazi TikTok. Imejibiwa Pede Sport, Pede Sport wanazidi kuipa timu ya watoto wa Asku presha ya hali ya juu, kwa sababu wanaitaka hatua ya fainali kwa hali na mali, kwa kivumbi na jasho. Kakali amecheza mpira moja mkubwa hapa, tafsiri yake kwamba golikipa amesimama imara na kushika mpira ni kama pipi kwa upande wake. Fundi wa kandanda namba 10 amechachafya mtu hapa vizuri sana, angalia uchafu wake mtoto, lakini amekataliwa na walinzi kutoka Pede Sport, wamepoteza mali. Asku na ball. Fundi wa kandanda amechachafya kwanza, wa pili, bali imewekwa pembeni hapa kulisaka. Mswako ni ule ule, watoto wa Asku wakizidi kupewa presha ya hali ya juu, na wao si hapa, wamezidi kushambulia na wamesema ya kwamba katika kuitinga hatua ya fainali hapa ni lazima kwao. Nani atakayeibuka kuwa mshindi? Mimi nimekuletea matokeo yote bila chenga hapa.
Kocha wanasumbua sana. Wako tu sana.
Alitamani kuuzuia mpira huu lakini umekwenda ndivyo sivyo. Chapter number 1 blockage. Imewekwa tena kwa pembeni hapa kumsaka namba 11, tafsiri yake kwamba mlinzi wa Pede Sport namba 5 mgongoni amewazidi ujanja. Ni kijana mdogo sana, anapendelea sana kumuita Kobarsi. Ukimuita jina hilo utakuwa hujakosea.
Juma, weka nyuma yake hapo sasa.
Wamejaza mpira kwa ndani hapa kulisaka lango la watoto wa Asku. Tafsiri yake kwamba watoto wa Asku wanasimama imara hapa, wanazidi kuleta burudani ya kila namna hapa. Wameucheza mpira ule kutaka kumtafuta namba 11 kutoka Asku, Miele Kaluta. Miele Kaluta na bola amegongea hapo kwa namba 10. Namba 10 ameweka mpira hapo, umekwisha kataliwa na walinzi. Kaka alifundi wa kabla ameweka chini kwa chini. Tafsiri yake kwamba walinzi wanasimama imara. Namba 12 hapa kutoka Pede Sport ni moja kati ya walinzi ambao wanakwenda kuzuia riski. Wamejaza tena mpira kwa ndani, msako ni ule ule, Mission Impossible. Kwa mara nyingine tena wameanzisha shambulio lao mdogo mdogo, ndio mwendo Pede Sport. Wameweka pembeni hapa kumtafuta namba 10, namba 7 mgongoni. Namba 7 na ball Leonard. Leonard na ball amechachafya kwanza, wa pili. Leonard amecheza kwa ndani. Wamepishana na gari la mshahara kwa mara nyingine. Aliujaza kama bahari. Tafsiri yake kwamba mpira ulijibiwa ndivyo sivyo hapo. Fundi wa kandanda ameweka, imejibiwa kwa kichwa. Nipe nikupe, rudisha mali. Tafsiri yake kwamba wewe ni mtu mrefu lakini ulishika mtoto mdogo, ruka kwa kichwa bro. Msoko tena umeanzishwa hapa kulisaka lango la watoto wa Asku kwa mara nyingine tena. Pede Sport kwenye umiliki wa bora amejaza mpira kwa ndani, amefikia namba 4 mgongoni. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo, Amejibiwa tena namba 12, hatari katika lango, hatari sana bro. Vini hajawa na kiwango kizuri sana hapa katika, imejibiwa kwa kichwa, imechezwa imejazwa na fundi wa kandanda Kakali. Vini amecheza mpira vizuri sana hapa, namba 17 huyu kutoka Asku. Hatari katika lango la watoto wa Asku. Oh! Ilikuwa si hatari kama hivyo.
Siri yake kwamba benchi limesimama, watoto wa ASKO hawajaamini kwa kilichokwenda kutokea. Shuhudia hapo, mimi mwenyewe nakwenda kushuhudia tukio ambalo ni tukio la ulazima sana, moja kati ya tukio ambalo watoto wa ASKO watakuja kuamini. Miti kelele zinakwenda kusikika hapa. Shuhudia bongo la vibe, shuhudia bongo la vibe. Ni watoto wa ASKO wanakwenda kusimamishwa, wakidai ya kwamba mwamuzi ana kila sababu ya kwenda kushikiliwa dhamana, ndipo kuletea kidhamana. Oh, fantastic goal, goli dogo, goli Pedo Sport ilikuwa si hatari, lakini mambo yaliyokwenda kutokea ni hatari. Na kama microphone chini, shuhudia wewe mwenyewe. Sogea, sogea, sogea mwanangu na marungu kule. Mpira ulikuwa si hatari. Pedo Sport walianzisha kao ni 0-0. Pedo Sport wanazidi kupeleka miali yao ya moto na majibu yake tunakwenda kushuhudia moja kati ya mtanange hatari katika hatua ya nusu fainali siku ya leo. Pedo Sport wakiwa katika kiwango kizuri sana, amecheza ndivyo isivyo hapa, amepigwa tobo mtu, imewekwa naye Lamine Yamal amebabatiza mtu kwa ndani, umejibiwa na walinzi kutoka Pedo Sport kwenye umiliki wa bora tena tena na tena, ametendewa madhambi hapa na mwamuzi amemuita Lamine Yamal kwamba njoo hapa nikushauria kitu kimoja, tulia, hasira zako weka pembeni. Gonga po tafsiri yake kwamba goli, kwani upinzani wa siku ya leo ni zaidi ya Simba Yanga, ni zaidi ya Dena Bilombe, ni zaidi hata ya Madrid dhidi ya Barcelona hapo nchini Hispania. Mpira uko pembeni kabisa ya uwanja na mtu akizidi kutafuna tafuna wenzio kama chapati hapo, amekataliwa na walinzi kutoka ASKO, amewekewa tena namba 19 Lamine Yamal. Tafsiri yake kwamba amecheza ndivyo sivyo.
Wewe turudie. Tino rudia Tino.
ASKO mchaka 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 mchaka, wamejaza mpira kwa ndani, umejibiwa kwa kichwa. Namba 17 Pede Sport amecheza mpira pembeni hapa, ameweka mpira juu kwa juu. Namba 9 mgongoni amecheza vizuri sana. Kaka alifundi wa kandanda na ball ameujaza mpira kwa ndani kumtafuta namba 17 mgongoni, namba 10 na ball, namba 10 na ball, amedanganya kama aendi hivi, amekataliwa na mlinzi, amekwisha kuondoa mpira katika uhatari. Imejibiwa hapa na walinzi kutoka ASKO. Mtoto mdogo kama gisi nilivyokuambia, ukimletea chapati yeye atakupa chips. Amechachafikisha mtu wa kwanza na kuweka mali kwa fundi wa kandanda Kakali, namba 17 ni Vini huyu, sorry,
Tini. Wewe rudia kwa Tini wewe.
Vini ana mambo. Pede Sport kwenye umiliki wa ball, mimi napendelea sana kuita free kick. Umejazwa kwa ndani, ni pipi kwa golikipa huyu kutoka watoto wa ASKO. Wameanzisha mpira mkubwa sana hatari katika lango. No goal! Oh, how you doing? Nina mashaka na lango hili la Pede Sport. Mpira kama na huo ulikuwa unaelekea kwenye lango, lakini kama kimbunga fulani kilikuja kupita, tafsiri yake kwamba kama kuna mambo fulani fulani nyuma pazia ambayo mimi siyaelewi. Umejibiwa kwa kichwa Mr. Mabrich, kofia ipo chini.
Iye. Iye. Mwamba. Shabani mwamba Shabani.
Umejibiwa kwa kichwa. Namba 9 fundi wa kandanda amechachafya mtu wa kwanza, wa pili, tafsiri yake kwamba amekutana na ukuta wa Yeriko. Imechezwa hapa Lamine Yamal, Lamine Yamal amebatiza mtu kama 7 8 hivi. Golikipa kutoka Pede Sport sijui kama alikuwa anataka nini. Wameweka mpira moja mkubwa, ni pipi kwa golikipa Atome Kashindi. Pede Sport wameanzisha mwendo wao ni ule ule mdogo mdogo, ndio mwendo. Mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa Academy, ni kwamba kama matokeo haya yatakwenda hivi hivi, tutakwenda kuyaamua katika hatua ya mikwaju ya penalty, maana hii ni nusu fainali. Vini Vini ana maamuzi ya haraka kama anataka kitu hivi Vini. Mpira umewekwa pembeni hapa kwake Vini. Vini ameweka mpira juu kwa juu kumtafuta Kakali, tafsiri yake kwamba amejibiwa kwa kichwa. Tik tak. Amekosa mtu na amebabatiza kwa kichwa. Kipenga kimesikika. Ni kadi ya manjano inakwenda kuonekana katikati ya uwanja hapa. Kakali akizidi kumwambia kwamba alikosea tu kidogo. Anasema hivyo. Hapana. Mungu ndo anatukwambia usifanye hivyo. Hatari katika lango la PD Sport namba 14 mgongoni, amejaribu kupita, amekwisha kuotea. Aliweka kiota hapo.
Poa poa poa, geuka geuka geuka.
Nani atakaye kwenda kuifunzwa wa kwanza katika hatua ya fainali ya michuano ya Mauzo Academy Cup? Amechachafika hapa namba 8 kwa 8 mgongoni, amezidiwa ujanja na Kakali namba 19 amejaza mpira kwa ndani hapa pembeni huko kumtafuta Vini. Tafsiri yake kwamba amefika kwa namba 10. Namba 10 akicheza kupeleka vizuri sana, ameukumba mpira wake tu. Vini anaweka nipe nikupe, amejaza mpira, umebabatiza mtu wa kwanza, wa pili.
Poa poa. Eh, geuka geuka geuka. Wewe.
Vini si kana kwamba yeye tu anacheza pembeni, amejibiwa tena pembeni hapa, amechachafya kwanza, amepigwa mtoto hapa. Vini pamoja na Kakali ni moto anakwenda kukionyesha hapo katikati ya uwanja.
Poa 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 poa. Katikati ja ndani.
Wameweka mpira pembeni, umejibiwa kwa kichwa. Vini na ball namba 17 kutoka watoto wa Asco ameujaza mpira pembeni hapa, lakini mpira umemzidi kilo kidogo. Namba 17 kutoka PD Sport na ball, namba 17 na ball, wameujaza mpira pembeni. Kona ya nne imejazwa tena pembeni hapa kwa kichwa, imejibiwa. Amepoteza mali PD Sport katika kipindi hichi cha pili kabisa, dakika nazo zinazidi kuyoyoma. Imejibiwa kwa kichwa naye fundi wa kandanda namba 12 mgongoni. Mmoja kati ya madifenda wazuri kabisa ni pamoja na huyo namba 12 kutoka Pede, Renato Joshua.
Poa, weka ndani ndani mtu nyuma.
Amezuia mpira vizuri sana na kuweka kutafuta lango la PD Sport.
Tumalizia tu.
Mpira mmoja hatari sana katika lango la watoto wa Asco, tafsiri yake kwamba ametendewa madhambi na Itolelo Bitolelo aliushika mpira huo. Ngoja kwanza ni kupe ratiba ya kikosi cha watoto wa Asco. Bitolelo Itolelo ndiyo golikipa na namba 2 hapa akikiwasha Bakari Esobe, Anzuruni Bya Mungu, Mauridi Asokolo, Juma Mpenda. Hatari! Oh! Ni gol! PD Sport wanakwenda kupeperusha bendera ya ushindi kama kuitaka hatua ya fainali. Watoto wa Asco hawajaamini, nilikuwa bado tunafanya comeback ya kuhesabu majina na mpira ukawekwa katika nyavu za kwao, wakizidi kushangilia. Benchi la ufundi nalo ndilo hilo, kwani wanaamini kwamba matokeo haya ilikuwa ni moja kati ya furaha kwao. Bado hawajaamini kabisa watoto wa Asco. Ni goli la kwanza la mchezo hapa kabisa. Ametenda hapa vizuri sana kwenye umiliki wa ball. Lamine Yamal amebabatiza mtu, amekwisha kuanzisha mpira hapa pembeni kutafuta namba 7. Tafsiri yake kwamba amebabatiza mtu. Watoto wa Asco, Mission Impossible imewekwa tena hapa kwa ndani, imejibiwa kwa kichwa, amegongewa tena yule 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 yule, amechachacha mtu hapa, mkunjano tena kwa ndani, aliukosa mpira wa namba 28. Hizi ni silaha za kuchungwa. Mwalimu alikuwa ameweka bomu la machozi hapa, kama limekwenda kulengalenga watu wa watoto wa Asco. Mwalimu alikuwa amechunga silaha za machozi hapo kwa watoto wa Asco, ni pamoja na Messi namba 28 huyu. Amekwisha kuanzisha mpira wa pembeni, mswako ni ule ule kulisaka lango la PD Sport, lakini walinzi wa PD Sport wamesimama vizuri na wameuondoa mpira huo katika uhatari wenyewe kabisa. Hizi ni dakika za lala salama, tushuhudie kuna nini. Asco, kitambaa kimeonekana upande wa pili.
Wai baba.
Lango la Pede Sport lipo salama kabisa. Wameujibu mpira huo tena.
Po.
Namba 99 amechachafya mtu hapa, namba 7 mgongoni, amezuilika kirahisi sana na mlinzi huyu, amebabatiza mpira kwa mtu namba 12, namba 10 mgongoni, amemgeuza kama chapati. Tafsiri yake kwamba amepeleka mpira nje, ni wa kurusha kuelekea lango la watoto wa Asku. Wamekwisha kuanzisha mpira huo tayari hapo kwa Vini, kwa Neymar. Walimtafuta Lamine Yamal, Lamine Yamal alivishwa kanzu, hatari. Msoko tena unaendelea kama jinsi nilivyokwisha kukuambia hapo bro. Namba 7 amechachafya mtu, bado mali anayo, ameujaza mpira kwa ndani. Ah! Imejibiwa kwa kichwa. Pede Sport. Mwamba ameujeza vizuri sana hapa mpira, tafsiri yake kwamba golikipa ameushika. Matokeo ni bao 1-0 Pede Sport. Kama wameiona hatua ya fainali kwa mbali.
Fika. Kimbia boy boy nani?
Nikuibia siri moja tu mpenzi mtazamaji, mpenzi mfuatiliaji wa soka, ni kwamba msoko ni ule ule kulisaka lango la Pede Sport, lakini hatua ya nusu fainali inaliza zaidi ya msiba. Imeinuliwa silaha nyingine, moja kati ya silaha hatari kabisa, namba 24 mgongoni, ameinuliwa tena kutoka Pede Sport. Huyu atakuwa si mwingine, atakuwa ni Sumahili huyu, moja kati ya wachezaji wa kuchungwa.
Go.
Msoko unaendelea, amejipiga yeye mwenyewe tobo hapa, mchezaji kutoka Asku. Anacheza mpira mkubwa sana hapa, tafsiri yake kwamba mpira uko kwa nje.
Maili kaba
Bendera ya ushindi inapeperushwa na watoto kutoka Pede, watoto wa Asku. Bado naona wazee wao kama wamelowanishwa maji hivi, na hii itakuwa ni maji ya barafu, maana ni kimya kimekwenda kutawala uwanja. Na watamba nayo sasa hivi wameujaza keni shuti, ni shuti mtoto kwa golikipa huyu kutoka Pede.
Maili
Atome Kashindi amecheza mpira mmoja mkubwa sana, umekataliwa na walinzi kutoka pa Asku. Wameujaza tena mpira mmoja mkubwa kulisaka, golikipa amesimama vizuri hapa na papara. Itolelo ameujaza mpira mmoja mzuri sana hapa, Keni shuti, tafsiri yake kwamba amebabatiza mtu.
dereva huyo. Wilo.
Wilo out ni Vini huyu namba 17 anaitwa Ulonde David, ameacha nafasi kwake namba 9 mgongoni. Kila laheri kijana wangu kutoka Asku namba 9 ni Anzuruni Kashindi, anakwenda kuchukua nafasi hapo. Naona kama ameingia kwenye ugomvi usiomuhusu hivi, hatari katika lango la Pede Sport. Tafsiri yake kwamba alitakiwa tu kupata utulivu hapa. Msoko ni ule ule, umefika tena kwake fundi wa kandanda, anacheza ni visivyo, mmebabatiza mtu. Moja kati ya makosa ambayo mwalimu wa watoto wa Asku aliyafanya ni pamoja na kumweka kaka, alikuwa kama mshambuliaji kiungo, anazuia sana Kakali. Laiti angekuwa na nafasi nzuri ya kushambulia, tungekuwa tushaanza kushuhudia mambo mengine hapa. Bado Pede Sport wanapeperusha bendera ya ushindi na kuzidi kuwaliza wapinzani wao dhidi ya asubuhi ya leo. Naona dakika nazo zinagonga gonga kwa mbali. Silaha nyingine iliyotoboka toboka. Pamoja mpira kwa ndani umejibiwa kwa kichwa. Oh! Namba 28 nilikwambia moja kati ya wachezaji wa kuchungwa. Hatari na msoko ni ule ule kulisaka lango la Pede Sport. Golikipa amesimama imara. Atome Kashindi anazunguka nao, anatamba nao, anaiona hatua ya fainali kwa mbali, akizidi kuwakera majirani. Oh! Safu! Wow! Safu! Amekwisha kuotea. Itolelo Kashindi amesevu tena na tena, ameokoa.
Plamedi.
Itolelo Kashindi ni kwamba alikuwa na mpira umeanzishwa hapo, umejibiwa kwa kichwa,
Tunapiga shambulia, shambuliwa.
umekataliwa na kuondolewa pembeni hapa. Msoko ni ule ule. Watoto wa Bado kuona lango la PD Sport. Imejibiwa kwa kichwa tena, yupo chini hapa,
Renato,
weka mpira hivyo. Zamani tulikuwa tunaita na butonto. Namba 26 ameujaza mpira kwa ndani, amekataliwa pembeni hapa na walinzi kama wote, umejazwa tena kwa ndani. Mwamba yule yule aliyefanya tofauti, namba 17 Merci ametendewa madhambi. Moja kati ya wachezaji wa kuchungwa, mfanyizie mambo kama na hayo uone. Ukifanyika hapo Bakari au tumejazwa mpira kwa ndani, umejibiwa kwa kichwa. Tafsiri yake kwamba Itolero, moja kati ya magolikipa wazuri sana, wameucheza mpira mzuri sana hapo pembeni, umejibiwa kwa tik-tak. Ameweka mpira pembeni hapa, umejibiwa kwa kichwa na kukataliwa tena. Hatari katika lango la watoto wa PD Sport. Mswako ni ule ule umeanzishwa tena, Mission Impossible. Imejibiwa kwa namba 4 mgongoni, imefika kwa namba 9, amegonga nipe nikupe. Imejibu kwa washambuliaji hao, wameanzisha mpira mmoja hatari sana katika lango la watoto Asku. Tafsiri yake kwamba mlinzi huyo namba 22 amelala hapo pembeni na aliukumba tu. Imejazwa kona kwa ndani, golikipa Itolelo Atom akiwa na kiwango kizuri sana golikipa huyu, lakini unaweza kushuhudia wewe mwenyewe hapo
Renato, Renato, Renato,
ni kwamba nusu fainali ni nusu fainali tu bro. Imekwisha kuanzishwa pembeni hapa. Msaka namba 24 ameujaza mpira kwa ndani, tafsiri yake kwamba amebabatiza mtu na mpira huo ni wa kuanzishwa hapo, umekwisha kuanzishwa pembeni hapa. Namba 9 amechafikisha vibaya sana. PD Sport ndio wanaokwenda kumiliki mpira kwenye miguu yao kwa mara nyingi sana. Nimejibiwa tena kwa kichwa. Namba 15 wameanzisha tena mission hapo. Mswako ni ule ule kulisaka lango la PD Sport, amechachafsha tu kama saba hivi. Namba 10 amejaza mpira pembeni hapa, hatari! Full save! Clean shot! Makofi uwanja mzima. Kipa alisave vizuri sana, lakini tayari alikuwa ashikwa kwenye engo ya kuotea. Umejibiwa kwa kichwa. Lamine Yamal amepiga mtu kama tobo, imekataliwa. Imejibiwa tena kwa kichwa naye fundi namba 12 mgongoni, big defender amerudisha mpira huo tena mzuri sana. Imejibiwa kwa kichwa na Atom. Atom akiwa na kiwango kizuri sana.
9-2.
Ni kwamba watu wengi sana wamejitokeza huko Oto wakija kusapoti timu yao, kwamba walitakiwa kuifunzwa katika hatua ya fainali. Ametendewa hapo madhambi na kipenga kimesikika katikati ya uwanja. Asku ndio wanakwenda kunufaishwa na wote wamekwenda kwa mbele kulisaka lango la PD Sport. Kitu walichokifanya PD Sport ni kwamba walikwenda kumwekea kaka ali ukuta wa watu 7 8 ndio waliokwenda kumzuia, la sivyo tungekuwa tunashika. Unaendelea, mswako ni ule ule, amechachafa wa kwanza, wa pili ameweka mali pembeni kumtafuta namba 17 kutoka PD Sport, ameucheza vizuri sana hapa namba 17 golikipa Itolelo Bitolelo ameweka tena mpira mkubwa kumtafuta Lamine Yamal. Lamine Yamal amezuilika kirahisi na mlinzi ambaye ni nahodha namba 99 mgongoni, ametenda madhambi hapa na kadi ya njano inaonyeshwa kwake nahodha kutoka PD Sport kwamba hii inakustahiki, umetendea mwenzako madhambi hapo katikati ya uwanja. Free kick wameujaza kwa ndani kulisaka lango la PD Sport. Atom Kashind akiwa na kiwango kizuri siku ya leo. Wameujaza tena mpira umekataliwa na walinzi kutoka watoto wa Asku kwenye umiliki wa ball. Wamejaribu kujaza mpira, imejibiwa kwa kichwa.
Ametendewa madhambi.
Hii nayo inagonga.
Betri simpino nataisha.
Sasa enda kuchukua nini?
Swako naendelea kulisaka lango la PD Sport, lakini lango la kwao bado halijaonekana. PD Sport wao ni kama walikuja na matokeo kwenye mfuko hivi. Imerudishwa pembeni hapa, wameujibu mpira. Kaka Ali hajawa na kiwango kizuri sana siku ya leo, kila akijaribu kushika mpira ni kwamba ushikiki, kama amebeba chungu nzima la mawe kwa kichwa hivi. Kaka Ali amechachafya wa kwanza, wa pili amekataliwa. Namba 7 mgongoni kutoka PD Sport amecheza vizuri sana na kugonga tena mpira mmoja mkubwa, alikuwa akimtafuta Merci Abdul aliyefanya utofauti na kuweka bao lililowapa ushindi mpaka dakika hizi timu ya PD Sport.
Go, go, go.
Soko umeanzishwa naye Lamine Yamal, ameujaza mpira kwa ndani, umebabatiza mtu kwa tumbo. Lango la PD Sport ni kwamba lipo salama, bado kijana yupo chini hapa akiugulia maumivu ya hali ya juu na maamuzi.
Twende, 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 twende. Go, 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 go.
Nikuimbie tu mwimbo mmoja ambao kanisani tulikuwa tukifanya kwamba tukitaka kukumbuka watu waliokufa tulikuwa tunaimba mwimbo nipanguze machozi baba. Watoto wa Asku, kama naona cha kupanguzia machozi kitambala wanahitaji kupewa hivi, kwa sababu nusu fainali ni kama inalezaleza hivi.
Ziliisha moja. Baliongeza dakika 5.
Naona kama machozi na walenga kwa mbali. Clean shoot off target.
Sasa iliisha.
Ni kwamba machozi na furaha ni moja kati ya michezo, lakini kuna mmoja tu anatakiwa kufuta machozi. PD Sport wanapeperusha bendera ya ushindi, kipenga kimesikika. PD Sport katika hatua ya fainali, wametinga wa kwanza fainali kabisa, kwa mara ya kwanza kabisa wameingia kwenye fainali. Machozi na kilio kwake kwa timu ambayo ilikuwa inaposhuhudika. Shuhudia vibe. Ni vibe la kufa mtu,